Viongozi hawa wanaoleta vurugu hizi kuvuruga dhehebu, ikiwa wamekatazwa na kuambiwa wasubiri na katibu mkuu wa Wizara ya Mambo ya Ndani, wamekaidi. Wamekatazwa na ofisi ya msajili na nakala kutolewa kwa mkuu wa wilaya Ilemela, wamekaidi. Ni nani huyu anayewapa nguvu?
Akionekana kushangazwa na ujasiri wa kikundi hicho, mwangalizi wa makanisa wa Baptisti nchini Askofu Arnold Manase amesema kikundi hicho kimeonekana kutishia ustawi wa kanisa hilo, na sasa anaiomba serikali kupitia Wizara ya Mambo ya Ndani ya nchi kuingilia kati jambo hilo kabla ya mgogoro haujashika kasi.
Kwa hiyo natoa rai yangu kwa serikali na viongozi wakuu wa serikali kusaidia jambo hili ambalo linaleta sasa uvunjifu wa amani, kwa sababu viongozi hao wanataka kupita na wameanza kupita kwenye makanisa kujitanabaisha kama viongozi, kitu ambacho kinaweza kikaleta vurugu au kinaweza kikaleta uvunjifu wa amani katika makanisa na katika maeneo mbalimbali.
Kwa upande wao, baadhi ya waumini wa kanisa hilo wamelaani kitendo hicho kwani kinalipaka matope kanisa hilo.
Tunalaani kabisa kwa sababu viongozi hawa tulikuwa nao tangia tulipoanza mchakato wa kuandaa rasimu ya katiba mpaka hata tulipokamilisha kupeleka katiba hii kuweza kusajiliwa. Baadaye tukaona msimamo umebadilika.
Sisi kama viongozi tumekuwa kama kioo cha jamii, lakini sasa kama sisi ndio tunaleta uvunjifu wa amani, inaleta sitofahamu. Kwa sababu kama viongozi ambao wamejiita kama wamejichagua kwamba ni viongozi. Mwanzo hapa nakumbuka kabisa mwaka 2014 mmoja wapo ambaye amechaguliwa kama katibu mkuu, Mzee Kashambagani, alikataa kuwa kiongozi kwamba yeye afya yake haimruhusu kuwa kiongozi. Sasa nimeshangaa kipindi hiki anataka tena uongozi.
Kutoka jijini Arusha, Doto Kadoshi, ATV saa 1.